Kama ulikuwa huamini kama majini wapo, basi ungana na mimi kwenye huu mzigo na uniambie kama ikikutokea wewe utafanya nini. Sasa mzigo unaanza kumwonyesha huyu mwamba. Huyu mwamba alimchiti mke wake ndani ya dakika chache tu, na hii siku mwamba alikuwa anapelekwa ukweni na mke wake, na walipofika umbali kidogo, mwamba akawa analalamika sana kama amechoka kuendesha gari kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo amechoka na ana siku nyingi sana hajaendesha gari kiasi hicho. Na walipofika hapa, mwamba akapaki gari na kusema anaenda kupata haja ndogo mara moja. Mjomba akashuka kwenye gari na kuelekea upande ambao alikuwa amekaa mke wake na kuanza kumtania tania eti mpenzi wake amsindikize kukojoa. Hivyo wamba wakafurahi, wakacheka na mwamba akaondoka kwenda kukojoa. Sasa wakati mzee baba anaendelea kukojoa, ghafla akakiona kiatu na kiatu kilikuwa cha kike. Mwamba akakiona kile kiatu kiwa pembeni yake, na baada ya kuokota kile kiatu pembeni tena akaona kuna mtandio. Mwamba akausogelea na kuchukua. Mjomba akanusa mtandio huu kwa maana ulikuwa unanukia vizuri sana, na baada ya kunusa mtandio huu mwamba akasikia firimbi inapigwa. Hii firimbi ilikuwa inalia vizuri mno, na mwamba hakujua ni nani anapiga firimbi hii huku msituni. Basi bana, jamaa akaanza kutafuta hii firimbi inatokea wapi kwenye huu msitu. Hapo ndipo mwamba akaja kuona mji mzuri na kumuona mwanadada ndio anapiga hii firimbi. Mwamba akataka kusogea, kwa bahati mbaya akakanyaga jani. Huyu dada akashtuka na akamwangalia huyu mwamba. Mwamba akawa anataka kukimbia bana. Yule bidada akamwambia, mgeni hujakosea. Mwamba akaanza kujitetea, hapana, sikuwa nakuja huku. Yule bibie akanyanyuka na kumfata jamaa. Bibie huyu alikuwa mzuri sana kama malaika wa mbinguni naambiwa. Na bibie huyu alipofika kwa jamaa akamshika kifuani, wakaanza kuzungumza. Mwamba alikuwa muoga sana na alikuwa anaangalia muda wote nyuma kwa kuhisi mke wake atakuja hapa, lakini dada huyu akawa anacheka na kumwambia, nimekupenda wewe kwa sababu wewe ni handsome. Basi bana, dada huyu akashtuka na kuona kwa nini mwamba anaangalia nyuma muda wote. Kisha bibi huyu akamwambia mwamba amfate, eti amtembeze, ataona mazingira mazuri sana, na kumwahidi mwamba kama atayapenda. Yo, mimi naitwa DSM, karibu kusikiza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ngoja tuendelee. Sasa mwamba akamsahau hadi mke wake, akaanza kumfata yule dada. Upande wa pili, mke wake baada ya kumsubiri sana mwamba, mke wake akaamua kupiga simu nyumbani kwa mama yake, lakini mama yake akawa anamfokea na huku anauliza wapi wamefika, kwa maana nyumbani kuna wageni wanawasubiri. Na bibie huyu akamwambia mama yake kama amesimamisha gari na sio muda mrefu watakuwa wamefika nyumbani. Na huku mwamba yupo na bidada yule kwenye maporomoko ya maji, yani mwamba alikuwa kama mshamba, mazingira ni mazuri mno. Bibie huyu akamuuliza kama mwamba ameyapenda mazingira. Mjomba akasema hapa ni pazuri sana. Bidada akamuuliza mwamba, je, mimi sio mzuri? Mwamba akabaki anashangaa tu. Basi bana, bidada huyu alivyoona vile akawa anaringa sana, na mwamba baada ya kuona bidada amejisikia vibaya akaanza kumbembeleza na kumwambia hata yeye ni mzuri sana na tena hataki hata kumkosa. Sasa bibie huyu akamuuliza mwamba kama anaweza kumpa kiss. Mjomba akapandwa na kigugumizi na kumwambia bibie atajaribu. Bibie huyu akamwambia, oh, basi unaweza kujaribu. Taratibu bibie huyu akaanza kumsogeza mwamba ili wapate kisi. Mwamba anasogeza mdomo wake kwa bidada taratibu, tena kwa hisia sana. Mara ghafla anajikuta anakisi mti na sauti ya mpenzi wake huku ikimuita, Johnson, unafanya nini wakati mimi nakusubiri muda wote? Turudi kwenye gari. He, basi mwamba aliganda na bidada akahisi kama mpenzi wake amechanganyikiwa hivi na kumuuliza anaogopa nini, na mke wake akamwambia mjomba, hembu hema kidogo kwanza. Basi bana, wakatoka kule msituni na wakawa wanarudi huku kwenye gari, mwamba akiwa kama akadata hivi, kwa maana haelewi kabisa kilichotokea, na akamwambia mpenzi wake kwa sasa hawezi kuendesha gari na kumuomba mke wake amsaidie. Sasa mpenzi wake akawa anajiuliza, mwamba amepatwa na nini? Mbona kabadilika hivi na tena imekuwa ghafla tu. Mwamba akaingia kwenye gari na tena akiwa na mawazo ya yule bibie alivyomwambia kama anahitaji kisi lake. Mjomba anauwaza tu mdomo wa yule mwanamke, na mke wake anamuuliza mwamba yuko sawa? Mwamba anasema yeye yuko sawa, ila kuna vitu vinamchanganya hapa. Mwamba akamdanganya mke wake na kusema anahisi kama ukweni watamkataa, na mke wake akasema hapana, hawezi kukataa na nyumbani wanakusubiri.
Wewe. Hivyo mke wake akampa moyo sana Mwamba, akamwambia kama familia yake ni watu wazuri, hivyo hakuna shida yoyote itakayotokea. Basi bana, Mwamba akakubali, kisha wakaanza safari ya kuelekea ukweni, lakini Mwamba alikuwa na mawazo tu ya kule msituni. Safari inawafikisha mpaka nyumbani, hivyo wanapokelewa na mama mkwe kwa shangwe, kisha wanaingia ndani. Muda mchache baadaye Mwamba akaenda chooni. Alipofika chooni, bado mawazo ni kwa yule binti. Maneno aliyokuwa anaongea na zile lipsi za bibie ndio zinazidi kumchanganya sana. Yaani bibie yule alikuwa ni mzuri sana mpaka Mwamba alipagawa mno. Mwamba akaanza kujiongelesha mwenyewe, Johnson, nini unataka kufanya? Au nipo kwenye ndoto? Mwamba akawa haelewi, anaongea peke yake na kusema anajiaibisha kwenye familia ya mke wake. Muda huo huo mkwe wake anamuita, Johnson, uko sawa? Mwamba anamjibu, ndiyo, niko sawa, na kusema anaosha mikono yake. Na huku sebleni kuna wageni walikuwa wanakuja ili Johnson atambulishwe. Mwamba anajipa moyo na kisha anatoka nje, na hapa mama mkwe wake anamwambia, nimekumbuka ulikuwa unaongea peke yako kule chooni, shida ni nini? Na Mwamba anasema nimeingia chooni, yani nimekupenda sana kwa maana choo chako ni kizuri sana. Hivyo mama mkwe akamwambia, oh, sawa mkwe wangu, asante sana. Mwamba akaona ashushie maji kwa maana akili yake kwa sasa haiko sawa kabisa. Ghafla kidogo anakuja mke wake na yule binti ambaye alimuona msituni, na binti huyu anacheka kwa tabasamu nzuri sana. Da, Mwamba baada ya kuona vile akadondosha glasi chini. Hivyo hapa kila mtu akawa anashangaa kilichotokea hapa, na Mwamba akabaki ameshika mdomo tu. Yule mgeni akabaki anamwangalia Mwamba, na huku mjomba akawa anakumbuka matukio yote yaliyotokea kule msituni. Mke wake na Johnson akamuuliza, vipi mnajuana? Lakini mgeni huyu akamwangalia tu Mwamba kimahaba. Mama mkwe akaingilia kati, nini kinaendelea hapa kati yenu nyie wawili? Basi bana, yule bibie akamfata Mwamba taratibu taratibu, kisha akatabasamu kimahaba sana na akamwambia Johnson, hi mgeni. Yo, wagwan, imekuwa good time na hii ni sehemu ya kwanza tu. Hebu niambie hapa kwenye comment, ingekutokea wewe nini ungefanya? Mimi naitwa Brian DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, hakikisha umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata mizigo yote ambayo nakuwa naiweka hapa. Niambie hapa kwenye comment, ungefanya nini?